يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mkamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wakunu ma'as sadiqin, kuweni pamoja na watu wa kweli. Urongo ni sifa ya kumfanya mtu ashuke thamani na ashuke cheo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisidqi, jilazimisheni sana kusema ukweli, fa inna sidqa, kwani ukweli yahdi ila albirri, unapelekea mtu kufanya mema, inapelekea mtu kupata nafasi na cheo na sifa nzuri. As-sidqu ma Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha afanye ibada zake, anafanya. Leo hii sisi tunakuwa ni waongo kiasi kwamba mpaka maiti tunamdanganya, alafu madanganyo yale, urongo ule tunamfundisha akamdanganye Mungu. Mtu duniani ameondoka, alikuwa swali, ukimwambia swala wala hana habari nayo, tunamweka kwenye lahadi, kwenye mwanandani, alafu tunakwambia ya atika malakani, takurudia malaika wawili wakijao waambie 1 2 3 4 5 6 7. Haya yote yeye alikuwa hayafanyi yote. Sasa unamfundisha maneno ambayo mwenyewe hayataki, unamfundisha urongo. Wa innal birra yahdi ila aljanna, siku zote wema umpelekea mtu kuingia peponi. Wema siku zote umuongoza mtu kuyafanya ya kheri, ndivyo ilivyo wema. Yahdi ila janna, umuongoza mtu kufanya kuingia peponi. Wa inna rajula la yasduq hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, hakika ya mja anakuwa ni mkweli mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anamwandika katika malafi yake kwamba huyu mtu ni mkweli, agonga muhuri, huyu ni mkweli. Wa iyyakum walkadhiba, jiepusheni sana na urongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, siku zote uongo unapelekea mtu kwenye mambo mabaya, unapeleka uingie motoni. Kuna watu kazi yao wao ni kufurahisha vijiwe, wanamjua ni mrongo, watu wote watega sikio yeye, na mtu ni lazima yeye anazalishwa, lazima aseme. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema falyakul khairan au liyasmut, yeyote mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akaamini siku ya mwisho, basi kuna sehemu ya kusema falyakul khairan, sema kweli, sema mambo ya kheri. Hauna la kusema basi nyamaza. Kuna watu hapa ni wajuaji, wanajua kila kitu, kana kwamba alikuwemo, lakini kumbe ni urongo tu. Tuweni wa kweli, tujiepushe na uongo.
صل وسلم.